Juzi tumesikia kuna watu wanapanga mgomo leo. Tunataka kuambia serikali kuu, mali yetu lazima ilindwe na serikali, na kama serikali haitaweza kulinda mali yetu, hawa washikadau watalinda mali yao. Ni kweli members? Ndio. So wale wanataka kufanya maandamano wafanye maandamano huko nje ya town, lakini town mahali biashara zetu ziko, hatuko tayari kwa mgomo, sababu mgomo itadhulumu uchumi wetu. Juzi tu serikali imefungua uchumi, wakati tu tunataka kuamuka, watu tunataka tugome. Kamwe hatutagoma. Juzi tumekuwa na governor na ametupea appointment ya kesho, so we cannot preempt ile kitu ambayo tutaongea na governor. Governor ndio atatupea ni mwelekeo, akisema turudi tutarudi, akituonyesha ni njia hii tutafuata, tutafuata hiyo. Hakuna mtu hataki biashara yake kulindwa unless you are hooligan, huna chochote ya kuruhusu. Kulinda mali haimaanishi mlengo huu au mlengo gani. Mali ya wanabiashara ni wanabiashara, kutoka hoka mpaka mwenye ako na ghorofa ya juu, sababu mwenye hafanyi biashara dogo anafanya biashara medium, mwenye hafanyi biashara medium anafanya biashara kubwa.
Sisi tunaunga serikali iliyo mkoa iliyo kwa uongozi wakati huu ituongoze kwa jinsi ambayo imetuongoza, na tunaishika mkono ya kwamba sisi hatuko pamoja na huo andafa mambo ya mgomo. Ni kwa sababu mgomo unapokuja, sisi kama wachuuzi, kazi yetu ambayo ni kazi ndogo ambayo ni ya hand to mouth. Siku moja mgomo ikihappen, watu wengi hulala njaa. Mgomo ikifanyika, hakuna kufanya kazi. Watu wengi wanakuwa kwamba kazi zao hawezi fanya. Mtu mwenye anashika besheni yake anabeba ama anabeba bao yake, mgomo ije, kwanza atatafuta safety ya vitu zake na security yake mwenyewe. Tutaunga serikali yetu mkono, tutakuwa wa kuumia na tutaathirika. Kwa hivyo naomba ya kwamba hawkers popote, mahali popote walipo, sisi tunaunga gavana Lee mkono kwa sababu ametupa nafasi na fursa ya kufanyia kazi katika tauni yetu bila kusumbuliwa.
Kitu sisi tunasema ni ya kwamba sisi kama vijana ambaye tunafanya kwa matatu tumekataa mambo ya mgomo. Wale ambao wanasema wanafanya mgomo, I hope sijui kama wameshiba ama sijui ni watu wa pande gani, lakini sisi tunasema ya kwamba hatuwezi kubali mgomo kwa sababu mara mingi tumeona tukifanya mgomo mambo mingi huwa zinaharibika. Na sisi pia venye umesikia hapa tunafanya hand to mouth. Kwa hivyo ile pesa tunapata leo ndio tunafanya nini? Hiyo siku tukifanya mgomo, gari zetu hazifanyi kazi na sisi unakuta pia sisi wenyewe tunaenda tunalala njaa. Wale vijana ambaye wanatumika ambaye kwa hizo ambaye si wa matatu. Juu kama sasa unasikia kuna vijana wamechukuliwa, wametolewa Flamingo, wametolewa Bondeni, Kivumbini, ambaye sio wa matatu, ambaye wanapelekwa wanaambiwa wafanye mgomo. Ile kitu ningewaeleza ni ya kwamba tusikubali kutumika wakati hii na era ya 21st century ambaye tunatumika kama hizo miaka zingine, tunatumia kurusha mawe, mnarudi mnapewa 200 200. Huyo mtu ambaye amepewa pesa 200 anarudi anaenda Nairobi, nyinyi mnabaki mkiwa njaa na mkilia siku zote. Hiyo hatuwezi kubali.
Hiyo strike yenye tunasikia iko, I don't think that sisi tuko pamoja na hao wenye wanataka kufanya strike, because wanataka kuharibu business yetu. Sisi ni supporters wa government, tuna support Lee Kinyanjui. So about the strike, about nyinyi wote mko hapa, hakuna mtu mwenye hana family. Sasa tukifanya strike hapa, watoto wetu ndio wataumia. Watoto wewe utaweza kwenda na kitu nyumbani. Sasa sisi tunasema hao wenye wanataka kustrike, I think they are defeated. If you can't beat them, join them. Tunaomba wenye wanataka kustrike warudi pande yetu to support government now.